Habari za wakati huu mtazamaji wa Gift Online TV, karibu katika hadithi ya kusisimua yenye visa, mikasa katika ndoa, na hapa utaweza kujifunza kupitia simulizi hii. Hadithi hii ya kusisimua ambayo jina lake ni Nilikuwa Naamini Kwenye Ndoa, ipo kwa ajili ya kuweza kutufunza ya kwamba tuweze kuwa makini katika ndoa zetu na kutafuta watu waaminifu. Jina langu ni Tobias Kisima ambaye ni muandaaji na msimulizi wa simulizi hii. Director ni Monster Films ambaye anahakikisha unasikia simulizi hii kwa uzuri zaidi. Unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii kama Monster Films. Moja kwa moja tuweze kuanza simulizi hii. Hii ni hadithi ya mwanamke aliamini kwa moyo wake wote kuwa ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu na yenye furaha wakati wote. Jina lake ni Sara Musa, msichana mwenye umri wa miaka 28, aliyelelewa na mama yake pekee baada ya baba kufariki akiwa mdogo. Ingawa maisha hayakuwa rahisi, Sara alikuwa akishuhudia ndoa za watu waliomzunguka zikiwa na upendo na mshikamano, jambo lililomfanya kuamini kuwa ndoa ni sehemu ya heshima na furaha. Alikuwa anapenda kusimulia ndoto zake kwa marafiki. Na nukuu, "Siku moja nitakuwa na familia yangu, nitakuwa na mume mwenye kuniheshimu, tutashirikiana kila kitu, nitatimiza kila ndoto niliyokuwa nayo kuhusu upendo." Mwisho kunukuu. Miaka miwili iliyopita, Sara alikutana na Daniel kwenye harusi ya rafiki yake wa karibu. Daniel aliyekuwa amevalia suti nyeusi iliyomkaa vizuri, mwenye tabasamu la kuvutia na lugha ya heshima. Walizungumza mara ya kwanza wakiwa mezani, na alipoagana, Daniel alimwambia, na nukuu, "Nitakupigia kesho, sitaongea, sitaki kupoteza nafasi ya kuzungumza na mwanamke kama wewe." Mwisho kunukuu. Hivyo ikawa mwanzo wa mawasiliano kila siku, simu za asubuhi, meseji za mchana na maongezi ya usiku wa manane. Ukaribu wao ulijengeka haraka na ndani ya miezi 6 walikuwa wapenzi rasmi. Siku ya uchumba, Daniel alimpeleka Sara kwenye mgahawa wa kifahari uliokuwa juu ya jengo refu jijini. Mbele ya mwanga wa mishumaa na upepo usiku, Daniel alipiga magoti na kutoa pete ndogo yenye kung'aa. Daniel, na nukuu, "Sara, tangu siku ile nakutana na wewe, nimejua wewe ndiye mwanamke wa maisha yangu. Tafadhali kuwa mke wangu." Machozi ya furaha yakamtiririka Sara. Sara, na nukuu, "Ndiyo, nitakuwa mke wako." Mwisho wa kunukuu. Harusi yao ilifungwa kanisani mbele ya ndugu, marafiki na wapiga picha waliokamata kila tabasamu. Siku hiyo Sara alijisemea moyoni, ndio hii ndiyo ndoto yangu inakuwa kweli. Ndoa yao ilianza vizuri sana. Walipika pamoja, walicheza pamoja, walicheka pamoja na walipanga mipango kununua nyumba yao wenyewe. Daniel alikuwa mkarimu na mwenye maneno matamu. Kila kitu kilionekana safi na kipya. Lakini miezi mitatu baadaye, mambo yakaanza kubadilika kidogo. Daniel alianza kufanya kazi mpaka usiku sana, mara nyingi bila taarifa. Simu yake ilianza kuwa na password mpya na alikuwa akitabasamu peke yake akitazama message kisha kuficha simu mfukoni. Usiku mmoja, mvua ikinyesha nje na upepo ukigonga dirisha, Sara alikaa sebuleni akimgoja Daniel. Saa zilipita, saa 3, saa 4 na Daniel bado hajarudi. Alijaribu kumpigia lakini simu ilikuwa bize. Muda wa Sara ulikuwa unakimbia kama ngoma ya dance. Mawazo mengi yalipishana kichwani mwake. Je, kuna tatizo kazini? Je, amepata ajali au kuna kitu kingine kisichosemeka? Akiwa katika mawazo hayo, simu yake ikaingia message kutoka namba asiyoijua. Message ilikuwa inasema hivi: "Dada, kuna kitu unapaswa kujua kuhusu mume wako."
Mikono ya Sara ilianza kutetemeka. Aliangalia maandishi hayo tena na tena, kana kwamba macho yake hayakuamini. Alibonyeza kufungua ujumbe huo, moyo ukipiga kwa kasi. Kabla hajafanikiwa kusoma ujumbe wote, taa za gari zikamulika kupitia dirishani. Daniel amerudi nyumbani. Sara aliweka simu mfukoni haraka, akijaribu kujificha kama hakuna kilichotokea. Sara anatazama meseji ile tena na tena, akihisi tumbo likimzunguka. Anajaribu kujibu, lakini kabla hajamaliza, Daniel anaingia nyumbani. Daniel aliweka koti katika kochi. Pole mke wangu, kazi ilikuwa nyingi. Sara, hata kujibu SMS zangu, nilikuwa na wasiwasi. Daniel, samani, nitajitahidi. Anakwepa kwa macho. Sara anahisi kuna kitu kimefichwa. Usiku akiwa amelala kitandani, anasikia simu ya Daniel ikiwasha taa kwenye meza. Anaichukua kwa haraka, lakini password inamzuia. Anajiuliza ni nini anakificha? Siku inayofuata Sara anapokea tena message. Usimwamini sana Daniel, ana maisha mengine nje ya ndoa. Sara anatetemeka, moyo ukipiga haraka. Anajaribu kuuliza moja kwa moja. Sara, Daniel, kuna mtu anatuma message akisema unanidanganya. Hii ina maana gani? Daniel akacheka kwa nguvu. Sara, watu wanapenda kuharibu ndoa za wengine. Usisikilize upuuzi huo. Lakini ndani ya moyo wake Sara hakuamini kabisa. Sara akaamua kumtembelea rafiki yake mkubwa Asha na kumweleza yote. Asha, Sara, huwezi kupuuzia ishara hizi. Wanaume wengi wakianza kubadilika ghafla kuna sababu. Usichukue hatua kwa hasira, chunguza kwanza. Sara, lakini Asha, sitaki kuamini kwamba Daniel anaweza kunisaliti. Niliweka moyo wangu wote kwenye ndoa hii. Asha, upendo ni mzuri lakini ukweli ndio uhuru. Sara anaamua kimya kimya kumfuatilia Daniel. Jioni moja Daniel anamwambia Sara kwamba anakwenda kikao cha kazi hotelini. Mara baada ya Daniel anapoondoka, Sara anachukua gari ya kaka yake na kufuata kwa mbali. Anaona Daniel akiingia kwenye mgahawa wa kifahari, lakini si peke yake. Ameandamana na mwanamke mrefu, mrembo, mwenye mavazi ya bei ghali. Wanakaa meza moja wakishikana mikono na kucheka. Sara anakaa mbali, machozi yakimtiririka taratibu. Anajua maisha yako karibu kubadilika kabisa. Sara anakaa kwenye gari akitazama Daniel na yule mwanamke wakicheka, moyo wake unamchoma, lakini anajikaza. Anaamua kuchukua picha kwa simu yake kama ushahidi. Mara Daniel anapokea simu, anaangalia saa, kisha anamshika yule mwanamke mkono na kutoka. Sara anainama ili wasimuone. Sara akijisemea kimoyomoyo, kwa nini Daniel nilikuamini? Kesho yake Sara anamkabili Daniel. Sara, nilikuona jana ulikuwa na mwanamke mgawani, ni nani? Daniel huku akikwepa macho, alikuwa mfanya kazi mwenzangu, tulikuwa tukijadili mradi. Sara, kwa nini mlishikana mikono? Mradi wa namna gani huo? Daniel, usinituhumu bila sababu, hii ni kazi tu. Sara anahisi hasira na maumivu, lakini Daniel anaondoka sebuleni bila maelezo zaidi. Asha anampendekeza Sara afuatilie jina la mwanamke huyo. Kupitia marafiki wa mitandaoni, wanagundua anaitwa Vanessa, mjasiriamali maarufu mjini ambaye pia anajulikana kwa kuhusiana na wanaume waliooa. Asha, Sara, hii siyo habari nzuri. Sara, nimeanza kuhisi nimeolewa na mtu nisiyemjua kabisa. Sara anapokea meseji kutoka kwa namba ile. Daniel na Vanessa wana uhusiano wa miezi 6 sasa. Samahani, nilikaa kimya. Hii mara imeambatanishwa na picha mbili, moja ya Daniel na Vanessa wakibusiana kwenye gari na nyingine wakiwa hotelini. Macho ya Sara yanamtiririka, anajifungia chumbani siku nzima. Sara anaamua kumtafuta Vanessa ana kwa ana, anamkuta kwenye hoteli akipata kahawa. Sara: Vanessa, nataka ujue mimi ni mke wa Daniel. Vanessa akipiga kicheko kidogo, ndiyo, najua, na wewe unajua kuwa hajanipenda kama unavyofikiria. Sara: unafurahia kuvunja ndoa ya mtu? Vanessa anamjibu, ndoa yenu tayari imevunjika mpenzi, hujaliona? Sara anatoka pale akiwa amekasirika na kuvunjika moyo zaidi. Lakini Asha bado anamshauri Sara akusanye ushahidi wote ili akabiliane na Daniel bila hofu. Sara anakubali na kuanza kuhifadhi meseji, picha na rekodi za simu. Lakini moyoni mwake bado anataka kuamini kuwa Daniel anaweza kubadilika. Usiku mmoja Daniel anarudi akiwa amelewa. Sara anamwonyesha picha na meseji zote. Daniel: wewe umekuwa ukinichunguza. Sara: nilikuwa na haki ya kujua ukweli. Daniel anaondoka tena usiku huo bila kusema atarudi lini. Sara anamtembelea mama yake na kumweleza yote, lakini mama yake alimwambia, binti yangu, ndoa ni uvumilivu, lakini sio mateso. Uamuzi utakaofanya usiwe kwa hasira, uwe kwa hekima. Maneno haya yanamfanya Sara kuanza kufikiria maisha yake binafsi na ndoto alizokuwa nazo kabla ya ndoa. Kupitia rafiki mmoja kazini kwa Daniel, Sara anagundua kwamba Daniel ana akaunti ya benki ambayo hakuwahi kumwambia na kila mwezi hutuma kiasi kikubwa cha pesa kwa Vanessa. Sara anaamua kumweleza wazi Daniel, lakini Sara anamuita Daniel kwenye kikao cha familia akiwa na ushahidi wote. Sara: leo nataka ukweli, usinidanganye mbele ya watu. Daniel akikaa kimya kwa muda kidogo. Ndiyo, nimekuwa na Vanessa lakini sikutaka kukupoteza. Sara: ulishanipoteza siku ulipoamua kunisaliti. Daniel anatoka bila kuaga. Sara anabaki kimya kwa siku kadhaa akijaribu kuamua kama atavunja ndoa au atampa nafasi nyingine. Asha anamsihi atangulize amani yake ya moyo. Vanessa anamtafuta Sara na kumwambia kuwa yeye na Daniel wana mpango wa kuhamia pamoja. Vanessa: hata akibaki na wewe moyo wake ni wangu. Sara anamwangalia na kucheka. Sara: huo moyo sasa si kitu kwangu. Sara anaenda kwa wakili kuanza taratibu za talaka. Wakati huo Daniel anajaribu kumpigia simu mara nyingi, lakini Sara hapokei. Daniel anamuomba wakutane. Daniel: najuta, Vanessa alinidanganya, nilipotea, tafadhali nisamehe. Sara: sikufukuza, uliondoka mwenyewe. Talaka inakamilika. Sara anaanza biashara ndogo ya nguo aliyekuwa akiota kuanzisha siku nyingi. Siku moja akiwa dukani anapokea meseji kutoka kwa namba moja. Nimesikia umeanza maisha mapya. Hongera, una nguvu kuliko nilivyodhani. Sara anatabasamu akijua safari yake ya uponyaji imeanza rasmi. Ni miezi mitatu tangu talaka ikamilike. Sasa Sara peke yake akipanga maisha mapya, biashara yake ya nguo inakuwa, wateja wanazidi na anajihisi mwenye nguvu tena. Lakini usiku mpweke unamtembelea. Sara akijisemea kimoyomoyo, nina kila kitu lakini moyo unahisi pengo. Basi kwa siku ya leo, mtazamaji wa Gift Online TV, tufikie tamati. Usikose sehemu ya pili ambayo itakuwa ni maajabu na ni ya kutisha zaidi na ya kusisimua zaidi. Jina langu ni Tobias Kisima. Asante.